Sana sana kwa kwamba unatazama E News on EastAfricaTV. It's time for Cheche. Leo kwenye Cheche tuko na Linex. Linex alisema wiki iliyopita kwamba makampuni makubwa Tanzania hayana imani tena na Bongo Fleva pamoja na wasanii.
Yes, na wasanii wenyewe ya na kuwaomba wawekeze at least kwenye muziki na wawaamini wasanii wa Tanzania.
Ushaelewa?
Ukuta mtu ana hit song sita saba, lakini at the end of the day hata sio balozi wa kitu.
Lakini so
How comes?
balozi wa brand yote. Linex anaamini kwamba makampuni kama hayo yamekosa imani katika Bongo Fleva na wasanii wenyewe, ndio maana pia mikataba mikubwa kwa sasa haiendi kwa wasanii.
Yeah,
Kupitia E News ya EastAfricaTV tumechukua hiyo kauli tukaipeleka mtaani na watu wamemtolea mapovu Linex wakidai kwamba Linex mwenyewe labda ndo kafulia.
kavulia.
Kwenye E News ni Cheche leo.
Labda mpaka amefikia hatua ya kuongea hivyo, labda hajapata kitu kweli mwaka huu 2018, labda ndio maana kaamua kufanya hivyo. Lakini wapo ambao wamepata kwa sababu ya kazi zao ambazo wanazifanya, kwa jinsi walivyojibrandi. Kwa hiyo mimi naona ni jinsi tu ya kujibrandi.
Kwa nadhani wasanii wabadilike, waache kulalamika, they have to learn kwa kweli, wajifunze kujistiri na kujiweka sawa ili wao wapate matangazo, wasilalamike.
Labda kwa upande wake yeye ameona hivyo, lakini mimi nachoona kwamba ni biashara yako tu, mtu unaiandaa vipi ili wadau waweze kukuamini. Sababu kipindi hicho hicho anaongea maneno tayari kuna kazi ambazo zinafanyika, kuna wasanii ambao wanafanya kazi na watu naona wanafanya matangazo na kila kitu.